Waswahili wana misemo yao na kusema kwamba kifo cha panzi ni furaha kwa kunguru, ama kila baya lina heri yake. Nyuma yangu ni vijana ambao wamejipatia ajira fupi ya kuondoa chuma chakavu kutoka katika gari ambalo limepata ajali majira ya saa 1 maeneo haya ya Impala kuhamishia katika gari nyingine ili kuweza kuondoa msongamano huu wa foleni. Mashuhuda wametueleza kwamba gari hii kubwa maarufu kama lori limetokea mjini Tanga likiwa na chuma chakavu kuleta jijini Arusha, na lilipofika katika maeneo ya Philips likafeli breki. Lilipofika hapa dereva likaweza kumshinda na likaweza kuanguka. Hapa ni maeneo ya Impala ndani ya jiji la Arusha, round about ambayo inapeleka gari kuelekea Njiro, lakini pia kuelekea Moshono, huko kuelekea Mandela. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti, wasikilize mashuhuda wanaelezea kwa upana jinsi ajali hii ilivyotokea.
Kwa jina mimi naitwa Jackson Charles Laiza, ni mkazi wa Kijenge. Yaani nilipokuwepo hapa saa 1 kasoro kama robo saa hivi ilikuwa ifike saa 1. Tulipokuwa tumesimama hapo roundabout, gari ikatokea huko maeneo ya Philips. Ilipotokea huko maeneo ya Philips, ikawa imefeli brake. Sasa tulipokuwa tunaona gari naona kabisa inadondoka, ilipokata kona hapa ikakata kona kali, ikapinduka hapa. Hii ni gari ya Lucia Steel Center, inabebaga scraper, tunatoaga huko mkoani.
Ilikuwa imebeba nini? Kwa hiyo ilifeli kukata kona au ilikuwa nini?
Brake ilifeli kuanzia Philips hapo juu kushuka na hii barabara kushuka chini.
Haijaleta maafa yoyote zaidi ya kuanguka hivi.
Haijaleta maana, ilikuwa hamna gari yoyote hapa, la mpita njia amepita hapa zaidi, gari ilipopinduka dereva na tingo wake, dereva kaumia kidogo sehemu za mbavu, kachubuka chubuka, tingo kaumia, anayesema sio sana amechubuka chubuka, na huyo mwingine hajaumia kabisa.
Kwa jina naitwa Frederick Kiwia, natokea hapa hapa Arusha. Hii ajali imetokea mnamo wa asubuhi saa 1. Hii gari ilitokea juu Philips kule, ikawa imefail brake. Wakati wa kuteremka akawa amewasha taa kwa tahadhari. Sasa alipofika hapa nadhani ndio ikawa imemshinda, akataka ku cross hii roundabout aimalize. Mzigo ukawa umemzidi. Ulivyomzidi sasa, wakati wa kukunja hapa ndio akawa ameiangusha. Hapa kukuwa na gari yoyote.
Kwa mtu ambaye sio mwenyeji wa Arusha, hapa ni maeneo gani?
Hapa ni maeneo ya roundabout ya kwenda Kijenge, Moshono, maarufu kama Impala. Ndio.
Je, mzigo uliokuwa kwenye gari unaweza kuwa ndo chanzo cha kupelekea kufeli kwa breki au ni matatizo ya kawaida tu kwenye gari?
Hayo ya huwa yanatokeaga kwenye mambo ya magari, maanake hizi ni chuma, huwa mfumo wa breki ile inategemea upepo. Kwa hiyo inawezekana labda mfumo wa breki ulikuwa una shida.
Naitwa Deo Mpogole. Hii gari imetoka Tanga, ilikuwa imebeba scraper. Basi ikitokea juu Philips ilikuwa imefeli brake. Saa akishuka alikuwa amewasha taa na kupiga honi. Pale kuna haisi ilikuwa inakuja, bahati nzuri haisi ikasimama. Sasa kukata kona hapo Philips likamshinda likaweza kuanguka. Yeah.
Wewe ni mtaalamu kidogo wa magari, kama ni mtaalamu tueleze swala la kufeli breki huwa linasababishwa na nini?
Huenda labda kuna pipe imepasuka, maana kwa magari makubwa yanatumia upepo. Kwa hiyo labda kuna pipe imepasuka au imekatika, basi gari kama imezimika kabisa ndio ikamshinda brake, ikamshinda.
Mliokuwepo karibu eneo la tukio, mlichukua hatua gani kuwasaidia wale waliokuwepo ndani ya gari?
Kama hivyo tunaenda kwenye kuwasaidia, tule tukavunja kioo cha mbele na kuanza kuwatoa dereva na kondakta. Uzuri kilichowasaidia ni mkanda. Kama amevaa mkanda ule ukambana pale, basi kabisa sisi tufungue mkanda tuweze kuwatoa. Ni kwamba tu kwamba wamiliki wa vyombo ni kuhakikisha tu na dereva mwenyewe kuhakikisha gari iko hapa hapa ilipo, je, iko sawa? Kama ingekuwa iko sawa, kwanza alikotoka. Alivyoona tu kama gari hapa haina breki, labda angeweza tu kulisimamisha liweke pembeni, au labda imemtokea hapa karibu ndio maana akashindwa kulimudu, basi ndio katokea iliyotokea. Tunachoshukuru Mungu kwamba leo hapa hamna msongamano wa magari. Kuna siku zingine za kazi kama Jumatatu kulikuwa na msongamano mkubwa wa magari hapa, yani ingekuwa hatari kubwa sana. Tunashukuru kwamba leo na imetokea muda ambao kwa kweli hamna, walikuwepo. Uzuri walikuwa eneo la tukio, walikuwa wanaongoza magari kwanza kucheki magari kama kawaida yao, walikuwepo na wameona kabisa. Na wakamwambia dereva, bwana, tumeona tutakutetea.
Mimi kwa majina mimi naitwa Danieli. Mimi naona kutokana na ufinyu wa barabara, ili kwa ushauri mzuri wajaribu kutoa mabango ili waongeze watanue barabara, kwa sababu ukiangalia mabango yamechukua sehemu kubwa na maua, viunga vya maua vimechukua sehemu kubwa. Kwa watoe au mavitu watoe mabango, barabara itanuliwe iwe kubwa, kwa sababu ukiangalia umuhimu wa wananchi na usalama wa watu. Umeona bana. Kwa hiyo tusije kuangalia mbali ni biashara, kuangalia sababu ya matangazo na nini, lakini tuangalie umuhimu kwanza wa wananchi na ambao sisi ndio tunaitumia kwa ujumla kwa kila siku.
Wanasema hakuna ajali nzuri, Lakini ajali hii haijasababisha madhara makubwa kama ambavyo umewasikia vyema mashuhuda wa ajali hii, tofauti tu na foleni kubwa ambayo imeweza kuonekana katika maeneo haya ya roundabout ya Impala. Kama unavyoona, njia hii moja ya upande wa kulia kama unatokea Philips ndio imeweza kuruhusiwa kupita magari yote na kuweza kuzunguka roundabout, tofauti na awali kuwa njia ya pili ya upande wa kushoto kama unatokea Philips unaenda maeneo ya Kijenge huwa uruhusiwa kupita magari ya kuendekea Mushono na Kijenge. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la Habari Leo _TZ. Habari Leo ni magazeti yetu ya Kiswahili, Daily News ni magazeti yetu ya Kiingereza. Mimi natumia apologize_Kiiti. Asante, endelea kuwa nasi. Hapa ni jijini Arusha, mkoani Arusha.